Ile umestuka asubuhi unakuta collaboration kubwa kati ya Harmonize na 619, namwongelea Tekashi. Unaweza ukafanyaje? Dropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Isha boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255. Ni kwambie tu today nimekuletea update ambayo inahusiana na msanii Harmonize. Tunajua Harmonize ni msanii ambaye anatrendi kwa sasa na anaonekana anaivizia sana nyota ya msanii Diamond Platnumz. Tunajua saizi Harmonize kwenye show zake anakiwasha sana na kinukisha. Tumeona show aliyofanya juzi hapa Kigoma, amekili sana, ni show zake anamshinda hadi Alikiba siku hizi, lakini ndio hivyo, Alikiba kwa sababu ni legend, lakini Harmonize anafanya show saizi zinaeleweka, yani anaondoka na kijiji, anasepa na kijiji, akienda uwanja wowote Harmonize amekuwa anatishia sana. Mchezo si uchezewe.
Yana.
Kupitia lebo ya Konde Gang tunajua ni lebo moja kubwa sana na ni moja ya lebo ambazo zinatikisa kwa miaka ya hivi karibuni. Tumeona Konde Gang imechukua wasanii karibia watatu ambao wameenda kuimarisha mziki, kuimarisha ubunifu, kuimarisha mziki wa Tanzania na Afrika Mashariki. Tumeona Chidi, Kill Music na Country Boy. Country Boy tumeona ameanzishwa kabisa, kwa tunasubiria machupa ambayo yatatoka tarehe 25, na Killy na Chidi tunasubiria utambulisho wao wa nyimbo zao rasmi, lakini Alikiba alionekana kutopenda hiyo harakati, afu na Alikiba na Harmonize wameonana uso kwa uso Kigoma, japokuwa ndio hivyo, Alikiba ni mtu fulani wa dini sana na anapenda kuweka moyoni, anajua Mungu ndo atayelipa, kwa sababu anasema ukitenda wema utalipwa wema, ukitenda ubaya utalipwa ubaya, kwa sababu wale ni wasanii ambao kama aliamua kutoka kwa Alikiba kwa upendo basi sawa, na Alikiba aliachia kwa upendo, lakini ilifikia itakiwa tu Killy na Chidi watoke kama wachezaji fulani wanauzwa kutoka timu fulani ya Konde Gang kwenda timu fulani ya King Music. Kwa ingekuwa ni biashara fulani, lakini so far waliamua kufanya hivyo kisirisiri, haitupi kesi sisi, wanakuwa wamefanya biashara zao zimetiki na zimeenda sawia. Nikwambie tu sio kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Mi ni Masesyo Online TV na kuletea update kali kila siku, nazidi kuwa mkali na mjanja. Tunajua Diamond Platnumz na Zuchu ndo wanatikisa, na Alicia Keys ameachia albamu inatikisa sana duniani kote.